Tarehe 16 ya mwezi Agosti mwaka wa Bwana 2008, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alitangazwa kuundwa kwa jimbo jipya la Kayanga, na pia alimteua Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza kuwa askofu wa kwanza wa jimbo hili jipya. Miezi miwili na wiki tatu baadaye, yaani tarehe 6 ya mwezi Novemba mwaka wa Bwana 2008, Jimbo Katoliki la Kayanga lilizinduliwa rasmi na Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza aliwekwa wakfu kuwa askofu wa kwanza wa jimbo letu Katoliki la Kayanga. Hivyo leo tarehe 6 Novemba mwaka wa Bwana 2024, jimbo letu Katoliki la Kayanga linatimiza miaka 16 tangu kuzinduliwa kwake, na Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza anatimiza miaka 16 ya uaskofu na uchungaji katika jimbo letu. Hivyo basi, naomba tutumie fursa hii adimu na adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 16 ya uwepo wa jimbo letu Katoliki la Kayanga. Ninaomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makofi na vigelegele. Lakini pia tutumie fursa hii adimu na adhimu tena kumpongeza Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa jimbo letu Katoliki la Kayanga, kwa kutimiza miaka 16 ya uaskofu na uchungaji katika jimbo letu, akiongozwa na kauli mbiu yake, ndimi mtumishi wa Bwana, akirejea maneno ya mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 38. Naomba tena kwa makofi na vigelegele tumpongeze Baba Askofu. Wapendwa familia ya Mwenyezi Mungu, katika miaka 16 ya uwepo wa jimbo letu Katoliki la Kayanga kumekuwepo mafanikio mengi licha ya changamoto mbalimbali ambazo kwazo na kwa kutatuliwa kwake tumeweza kuyafikia mafanikio mengi. Jimbo letu limepiga hatua katika nyanja mbalimbali, nyanja za uchungaji, huduma kwa jamii, hususan elimu na afya, uboreshaji na ujenzi wa miundombinu mipya, mathalani nyumba ya maaskofu Kashara na mambo mengine mengi katika parokia zetu na taasisi zetu. Hivyo tunayo sababu ya kujivunia mafanikio haya kama wanajimbo Katoliki la Kayanga. Lakini mafanikio haya yasitufanye tuamini kwamba akili na nguvu zetu peke yake ndizo zimetupatia haya yote, na hivyo tukashindwa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Tunapojivunia mafanikio tuliyoyapata katika kipindi hiki cha miaka 16, ni vema tukumbuke kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanye kazi bure.
Na Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Rejea Zaburi ya 127 aya ya kwanza hadi aya ya pili. Maneno haya ya mzaburi yatusaidie kuona na kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika miaka 16 ya uwepo wa jimbo letu, lakini pia miaka 16 ya uaskofu na uchungaji wa Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza. Wapendwa familia ya Mwenyezi Mungu, kwa miaka 16 ya uwepo wa jimbo letu, miaka 16 ya uwepo wa jimbo letu ni matunda ya sala na wema wa Mwenyezi Mungu kwetu ulioambatana na jitihada za kila mmoja wetu. Leo tunapoadhimisha hii miaka 16 ya uwepo wa jimbo letu na miaka 16 ya uaskofu wa Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, basi yafaa tuyafanye mambo mawili. Jambo la kwanza, kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, kila mmoja wetu aende mlimani kuleta mti ili kuendelea kulijenga jimbo letu. Tukianza na jambo la kwanza, wapendwa familia ya Mwenyezi Mungu, mzaburi anatuambia shukrani daima iwe ndilo tambiko yako kwa Mungu aliye juu. Rejea Zaburi ya 50 aya ya 4. Lakini uhalisia wa maisha yetu kama wanadamu unaonyesha kuwa shukrani limekuwa si jambo rahisi kwa watu walio wengi. Ni katika minajili hii, kati ya wakoma 10 walioponywa na Yesu, ni mkoma mmoja tu, tena Msamaria mgeni, mtu wa kuja, aliyerudi kutoa shukrani na kumpa Mwenyezi Mungu utukufu kwa kuponywa kwake. Rejea Injili ya Luka sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Hii inaonyesha jinsi gani wanadamu walio wengi wasivyokuwa na moyo wa shukrani licha ya mambo makuu wanayotendewa na Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Mkoma huyu mmoja kutoka Samaria aliyerudi kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuponywa, atufunze kuwa na moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na hasa tunapoyatafakari yale ambayo ametutendea kama wanajimbo Katoliki la Kayanga kwa miaka 16 ya uwepo wa jimbo letu. Moyo wa shukrani kwa Mungu aliyokuwa nao Mtume Paulo, hasa kwa ongezeko la imani na upendo na ustawi mzuri wa kanisa la Wathesalonike, uwe chachu ya kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa mafanikio tuliyopata katika jimbo letu kwa miaka 16. Tutoe shukrani hizo kwa maadhimisho matakatifu, kwa sala mbalimbali, unyofu wa maisha yetu mbele ya Mungu, upendo, ushirikiano na kuendelea kujitoa sisi wenyewe kujenga ufalme wa Mwenyezi Mungu katika jimbo letu na katika kanisa la kiulimwengu. Jambo la pili ambalo tulifanye tunapoadhimisha miaka 16 ya uwepo wa jimbo letu Na miaka 16 ya uaskofu wa Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa jimbo letu, kila mmoja wetu aende mlimani, na anapokwenda mlimani basi achukue mti kwa ajili ya kuendelea kulijenga kanisa letu. Nabii Hagai alifanya kazi yake ya unabii wakati wa Mfalme Dario akiwa mtawala wa Uajemi, na ni wakati huo huo Zerubabeli mwana wa Shealtieli alikuwa kuhani mkuu wa Israeli. Hitaji kubwa la wakati wa Nabii Hagai kwa ajili ya taifa teule la Mungu lilikuwa ni hekalu, mahali ambapo watu wangeweza kukutana na Mungu kwa namna ya pekee. Licha ya kwamba watu wa nyakati zake walikuwa bado hawajafumbuliwa macho kuliona hekalu na ujenzi wake kuwa hitaji la wakati wao. Nabii Hagai anajibu hitaji la wakati wake kwa taifa la Mwenyezi Mungu, yaani kwa kuanzisha ujenzi wa hekalu la Mungu na kualika watu akisema, nendeni mlimani mkalete miti mkalijenge upya hilo hekalu, nami nitalifurahia na kutukuzwa. Rejea kitabu cha Nabii Hagai sura ya kwanza aya ya 7. Watu wa nyakati zake waliitikia sauti yake, nao wakiongozwa na kuhani mkuu Zerubabeli mwana wa Shealtieli walianza kazi ya ujenzi wa hekalu ili kutoa suluhisho la hitaji la wakati wao ambalo lilikuwa ni kuwa na hekalu la kumwabudia Mwenyezi Mungu. Wapendwa familia ya Mwenyezi Mungu, miaka 16 ya uwepo wa jimbo letu haijalifanya jimbo letu likamilike katika kila jambo kama inavyotakiwa kwa kila kanisa mahalia. Bado tunayo mengi ya kufanya katika uchungaji, katika huduma kwa jamii, katika kuboresha na kujenga miundombinu mingine. Mathalani, ujenzi wa seminari ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe, seminari yetu ndogo ya jimbo. Na leo kwa namna ya pekee Mhashamu Baba Askofu atatuongoza kuweka jiwe la kwanza katika shughuli ya ujenzi wa hii seminari yetu ndogo ya jimbo. Haya na mengine mengi yanayohitajika katika parokia na taasisi zetu ndiyo mahitaji ya sasa kwa jimbo letu, kama ilivyokuwa hekalu la Mungu katika nyakati za Nabii Hagai. Hivyo hatuna budi kuitikia wito wa Mhashamu Baba Askofu na kuungana naye kwa moyo mmoja katika kujenga jimbo letu, kama watu walivyoitikia wito wa Nabii Hagai wakishikamana na kuhani mkuu Zerubabeli kulijenga hekalu la Mwenyezi Mungu. Wapendwa familia ya Mwenyezi Mungu, wito wa kwenda mlimani kuleta miti ya kulijenga jimbo letu ni mwaliko wa kushikamana kama wanajimbo, kufanya kazi kwa bidii na kuendelea kujitoa kwa ukarimu kulijenga kanisa letu mahalia kwa sala na kwa michango yetu ya hali na mali, na hasa kupitia bahasha ya jimbo, ukumika na mavuno ya familia na michango mingine mbalimbali. Tunatambua kwamba mjenzi mkuu wa jimbo letu ni Mungu mwenyewe.
Lakini Mungu anaifanya kazi hii kwa maarifa na mikono yetu ambayo ametupatia. Ujenzi wa jimbo ni jukumu letu kama ilivyokuwa jukumu la ujenzi wa hekalu kwa wana wa Israeli nyakati za Nabii Hagai. Leo tarehe 6 Novemba mwaka wa Bwana 2024, tunapoadhimisha miaka 16 ya uwepo wa jimbo letu Katoliki la Kayanga na miaka 16 ya uaskofu wa Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, shukrani iwe ndilo tambiko letu kwa Mwenyezi Mungu.